Wakenya walipokuwa wakitumai kwamba kafyu na changamoto za korona zimeanza kufifia, idadi mpya ya maambukizi kwa siku moja imefikia watu 123. Hii ni kumaanisha kwamba sasa Kenya ina jumla ya visa 1471. Haya yakitokea wakati watu wengine watatu wakifariki, naye Waziri Mutahi Kagwe akikiri kwamba huenda pia wizara yake ina maafisa wakora.
Hesabu za kawaida za korona Kenya sasa zimetoa idadi isiyo ya kawaida. Kati ya sampuli 3077 zilizopimwa, watu 123 wamepatikana na korona, tukianzia humu jijini Nairobi.
Nairobi is once again leading with a total infection of 85 people, followed by Mombasa with 24, while Kiambu has 4, followed by other various counties.
Wakati huo dhana ya mitaa ya mabanda kutoa mazingira mwafaka ya korona kusambaa ikidhihirika Nairobi. Ilikuwa Kawangware, sasa madhara yake yamefika Mathare.
Again, for the first time, we have recorded a very high number of 33 people in Mathare. Kibera remains high as well at 14, Embakasi West at 12, Embakasi Central at 4.
Na sasa baada ya kutulia kwa zaidi ya juma moja, korona imehusishwa na kufariki kwa watu watatu, mmoja akiugua shinikizo la damu, wengine wawili wakiugua kisukari. Sasa idadi ya vifo imefika 55 na mambo bado.
We have grown now into 7 in critical condition, 4 are on ventilatory support, while 3 are on supplemental oxygen.
Wakati serikali ikisifia jitihada za magatuzi kukabiliana na kusambaa kwa korona, madai yanazidi kujitokeza kuhusu mtandao wa ulaghai unaohusisha baadhi ya maafisa wa Wizara ya Afya na usambazaji wa vifaa na zabuni zikihusishwa na korona. Waziri Kagwe anakiri palipo na moshi hapakosi moto.
This building here, called Afya House, has some very good people. It has got some very committed people. It has got people who work day and night, who work so hard in such difficult circumstances. But this building here has got its fair share of criminals.
Mark Namaswa, KTN News, Nairobi.